Bana, fresh sana, tuna enjoy leo Simba kama unavyoona mpaka sasa hivi, furaha, vifijo, vigelegele, wana Simba tunatembea vifua mbele. Huo ndio ukubwa wa Simba, kwamba sisi hatuangalii mechi moja, sisi tunacheza ligi mechi zote. Wao furaha ni mechi moja tu kumfunga Simba.
Wao kina nani?
Hao upande wa pili hao wamekuwa nakwambiaje, sikiliza, nakwambiaje?
Kina nani mzee?
Wale ngoja, doze. Wamekuwa unajua sisi sasa hivi tushakuwa wakubwa. Sisi sasa hivi tushakuwa wakubwa. Unajua zamani kama Kagera, narudi nyuma, Kagera ilikuwa hivyo. Kagera mechi yake ilikuwa ni moja ligi nzima, yeye kumfunga Simba. Unaona eh? Lakini Simba sasa hivi hivyo vitu havipo. Sisi tunacheza ligi nzima mechi zozote zile, sio kama Yanga. Umesikia? Yanga umemwona? Umemwona Yanga? Kama angekuwa anatumia nguvu, kama angekuwa anatumia nguvu anayocheza na mimi, anacheza na mechi zingine zote. Yanga
Tukutane Kigoma, tukutane Kigoma, tukutane Kigoma, Kigoma,
umesikia? Yeye sasa amepiga kwenye mshono.
Kigoma, Kigoma,
Tulia, tulia, tulia tuongee. Tulia tuongee. Unasikia? Unasikia? Kwa mimi nataka nimwambie huyu.
Kigoma, tukutane.
Mimi nataka nimwambie huyu. Nasema hivi,
Mimi nasemaje? Huyu anasema atapiga kwenye mshono.
waliingilia njia nyingine. Tunasema hivi, tukutane Kigoma, njia moja tu.
Mimi
Hakuna njia mbili. Ndio maana mmepigwa milioni 3 faini.
FA, Mapinduzi FA, haya, Mapinduzi FA, Mapinduzi FA.
nasemaje?
Mzee Mpili kashatangulia, Mzee Mpili kashatangulia Kigoma, tukutane
Wakati kuingilia mbona ingilia wanaume? Sasa tunasema hivi, Kigoma tu ni njia moja tu.
Kigoma.
Halafu mzee wa Utopolo.
Mzee Mpili
Mzee wa Utopolo, nasema hivi, kelele zake hizo valisheni kwanza huyu.
Mzee Mpili katangulia Kigoma, tukutane Kigoma.
Tayari.
Kigoma tukutane Mzee Mpili. Tunachukua, tunapiga kwenye mshono.
Wao wagombane nafasi ya pili, wao wagombane nafasi ya pili, ndio zao. Nafasi ya pili ndio nafasi yao, nafasi ya kwanza hawana, wagombane nafasi ya pili. Na sisi tunasema tunachukua back to back mara 10 mfululizo, na hii tunayo.
Kigoma.
Mimi nasema tunayo. Mama
Yule mzee Utopolo yule aliahidi kwamba Simba kuchukua ubingwa nyumba yake atachoma.
Hawa wanatumwa
Tuwasaidie kuichoma.
Tumwa na Yanga.